Majira ni saa 12 jioni saa za Afrika Kati, ikiwa ni saa 1 majira ya Afrika Mashariki. Hii ambayo unasikiliza ni Baraka1 TV na mimi ni ndugu yako baba la baba mzee wangu wa Suma Rajabu Akili Kabonga. Big up kwa ndugu jamaa na marafiki wote ambao mko mnatusikiliza. Kizabe Ayeba, Ejide Kizenga Tembele, Jedone Butoto Biondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Maine. Sijasahau pia Simwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Joseph from Australia. Oh, ndugu yangu Joseph kutoka Canada. Big up sana bwana. Sijasahau pia Jacques Baguma kutoka Uganda. Wazee wa Kakuma kule pia big up sana kwa kuendelea kuwa pamoja na Baraka1 TV. Uvira ni yetu bana, Uvira ni yetu. FARDC Wazalendo wako nazidi kufanya kazi kubwa, tuwashukuru kwa hilo. Asiyeshukuru ni mnafiki na ni kafi. Licha kwamba mengi yanatokea, lakini angalau shukuru kwa kile ambacho huko unakiona, hata kama ni kidogo. Unaelewa? Hata kama ni kidogo shukuru kwanza, angalau kwanza tumeona watu wanafanya shughuli hivi. Unaelewa? Kwamba tumeona shughuli hii inafanyika. Sio kila siku ni positive positive na negative negative negative. No, no. Uvira watu wako nakuwa na tabia moja za ovyo ovyo sana. Na wale vijana wote ambao walikuwa wanatumikiana na M23 ase wanaojulikana, hatujui kwenye wataenda, unaona. Lakini mnaambiwa mjiripoti mapema, mwende mjiripoti kwamba mimi niliweza shawishika, mimi ilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi, watu wakusikilize, waone jinsi watakusaidia. Na lakini ukifanya kichwa kigumu, nafikiri yatakayokuja wewe mwenyewe utapambana naye. Lakini mnahitajika kwanza kuweza kwenda kujiripoti na kwenda kutoa statement yenu kulingana na kile ambacho mlikuwa mnakisupport kutoka kwa M23. Kwa nini mlifanya hivi? Mwende mjispikie, kisha wataangalia kwamba eske mko na hatia ama hamna hatia, muweze kupewa dernière chance. So tusikilize wananchi wana mitazamo gani kwa yote ambayo yameweza kufanyika kwa hizi habari zetu ambazo umezisikiliza siku hii ya leo.
Hivi bazalendo biko mkigongo leo saizi balibebana balipigana mule mluhanga, bangine bakatoka Zayulu, Banyamulenge balikuwa balishapanda milima Kitu, Lambo, Gomba, bakakuya bana babeba mpaka Kigongo Mkatongo, njo kwenye biko hivi kwa saizi, na bazalendo biko Kigongo, njo habari ya saizi hizi. Batu yote ya Kabimba bote banatoka bakigongo biko ambiskate biko humo humo tu.
Jambo jambo Papa Rajabu, jambo, habari ya asubuhi bwana. Tunashukuru rafiki yangu kusikia info za asubuhi, mnatutia moyo. Basi Mungu awabariki na watie nguvu. Asante kabisa. Kuraje batoto yetu, kuraje kabisa, batutoshe bale batu mwai muji yetu bwana, batoke kabisa, batoke, batoke, batoke. Mungu atusaidie, Mungu atende muujiza kabisa. Ifika hata kesho tusikie Buvira iko mikono ya FARDC na sie tukule mwa bonane yetu na furaha bwana. Tukule bonane na furaha kabisa. Yatosha manunguniko na kulia tulilia. Mungu atusaidie Uvira kamatiwe bwana. Njoo vile ndugu yangu, tunashukuru kabisa kwa matangazo. Wasifuate tena vya viongozi wenye wako juu, waendelee kupambana hii vita kabisa. Tusikie Uvira imekamatiwa vizuri, imesafishwa vizuri, Kamanyola, Katogota, baende kabisa, wasonge mbele kabisa. Mungu awatie nguvu, Mungu awasaidie kabisa. Asante sana, tunashukuru, tunashukuru. Tuna uhakika na matumaini ya kwamba vita vinaenda kufika mwisho sasa, kama vile huyu ndugu anasema kabisa, basi achie pale kwenye ile silaha ilikuwa inatokea, babombarde ile nafasi kabisa, waibombarde pale ndio utasikia kama kabisa nchi nakuwa nchi sasa, baipatie heshima, baipatie heshima. Inatosha madharau ya Mnyarwanda kuonea Mkongomani bwana, inatosha kabisa. Sasa tunasema asante, Mungu akubariki. Tunachohitaji ni kwamba Mungu atende muujiza na ishara usiku wa leo, hii siku ya leo. Mungu awavike majeshi yetu nguvu, ifike kesho tusikie Uvira imekuwa tombe, imekuwa kwa mikono yetu. Kwa kweli Mungu awatie nguvu sana sana tena sana. Tunawatakia ile neema, tunawatakia ile neema ifanyike. Jua ndugu zetu kubakia makambi bako wanateseka, sio vizuri kabisa. Mungu awatendee mema, Mungu awakumbuke. FARDC, wazalendo ambao wamejitoa kabisa kufanya hii kazi ya ugombola Uvira, wajikaze sana, wasisimamie Uvira, wasisimamie Uvira, bali wapigane direkte, waonjeshe Rwanda. Kabla hawayaonjesha Rwanda vita, Rwanda haitajuaka kama Wakongomani kuna Wakongomani wapiganaji. Sasa hivi wanaanza, wasiishie Mkamanyola, wasiishie Mkamanyola, wavuke mpaka Bugarama, baende kabisa kwa nguvu nyingi sana mpaka waonjeshe Rwanda, waone kama Kongo wanaweza kukamata Rwanda. Kama watarudia barudie na walisha kamata hata province bakamate Bugarama yote, Cyangugu yote, baingie hata Butare kule, baingie kabisa, wapapase papase kule, njo Rwanda jue kama Kongo kuna wapiganaji. Juu kabla habajafanya vile, Rwanda itaendelea kuonelea Kongo, itaendelea kuonea Kongo, lakini wakiwaonjesha prefecture yabo moye kuwe contrôlée na Kongo, prefecture mbili zikuwe contrôlée na Kongo, bakutane hawawezi kanyanga ndani. Oh, pale batajua kama kumbe kuchokozana ni mubaya, na ile itamtia Kagame woga, hata ongezaka tena kudéranger batu. Ile ndio tunataka ndugu Rajabu, tunashukuru sana. Mungu atie wa majeshi yetu nguvu kabisa. Tutawaombea usiku wa leo, Mungu awatie nguvu kabisa. Kesho tusikie sauti ingine ya mupya kwamba Uvira imetoka kwa mikono yao. Kweli kabisa. Tunataka le 1er janvier iwe ya kushukuru Mungu kama M23 haiko Uvira, haiko haimbiwe tena kule. Na wasonge mbele wakamate Bukavu, Goma direct, baba wafukuze zile shenzi. Sawa sawa.
Jambo sana baba mtangazaji, jambo sana, jambo kabisa. Mie napongeza sana watoto wetu, wa baba yetu, wadogo wetu, wazalendo wanafanya vitu moya maana sana, wanapambana na nchi yetu vraiment, hawapende maadui waingie kabisa mu nchi yetu, wale ni maadui ifo vile kuwapiga piga piga sana, watoke kabisa Muvira na wajikaze, wajikaze sana mule Muvira, wasirudie tena nyuma, wasirudie tena nyuma, wasifanye sa vile walikuwa nafanyaka ile wakati ya Makatogota, oh, hatutarudia tena nyuma, oh, Katogota haitakamatika tena. Wanakia kuwadanganya na wale wakuu hao wenyewe walikuwa wa bongo bongo tu wa nani wa generale, eh? Walikuwa na wadanganya danganya tu kuwapatia makuta moya yenyewe haifanani, wanarudia rudia nyuma. Bale kwanza wale bakubwa bale bamoya bale bakubwa bale, eh? Sasa biko nachunga nini? Shibafanye sa vile walikuwa wanafanyaka wakati ya Kabila. Baba unafanya makosa kama na ile ni kumkubeba tu, kukutupa, kukupika. Biko na bachia nini, eh? Biko na bachia nini? Biko na bachia nini? Si bana bapiga kwa hata masasi bale benye ba traître bale benye biko natosha inchi yabo, abana hata souci, eh? Abana hata tu ile souci ya kusema kama maana hivi ni juu biko banabeba banduku yao banabatia mu mapays étranger, habajue magumu yenye batoto benzabo, batoto ya benzabo biko banateseka humo mwa inchi, unaona, habajui. Basi hivi Sie tunapongeza sana wazalendo, wafanye effort, wafanye effort, basikamatishe tena, baende basonge kabisa, baende kama ni Bunagana beko nashindiwa nini kupiga tu kabisa kule na kale kanye Rwanda kale ka Kagame kanapata tu boka kabisa eh. Sawa ndugu yangu, mfanye nguvu sana basirudie tena nyuma, bazalendo baende. Niko Kalemie hapa, tuko na mifata 5 sur 5. Niko Kalemie hapa, tuko nafuata kabisa 5 sur 5. Hatubapendi bale babwana, basipime wala basipime, basifike huko, bajikaze kabisa, bakamate Uvira. Na niko nasikia tena muko mnasema sema nini Uvira hivi na hivi, bo sijue basi ni plan ya nini ya kisolda ni plan yenu. Na kuko kawazo kengine sa vile shauri kidogo kenyewe mi niko na penda niseme kidogo juu ya kuhusu kuko mambo yengine yenyewe ile maplan moya yenyewe maplan strategique ya kisoda. Kuko wakati ingine uko natosha tosha ile maplan ya kusema kama biko fasi fulani, biko fasi fulani, maeneo fulani, tuko napenda tufanye hivi. Bile niko naona sasa vile ni vya mubaya. Umwe tu unaongea kama ni kuko mengine maneno aina ya kuongea kama mu réseau ya batu wote banasikia banisha kamata sasa biko banapenda bafanye hivi, biko banapenda bafanye hivi. Déjà pale isha tosha nini siri ya plan yabo.
Hamjambo ndugu zetu wazawaza wa Kongomani, zaidi wachambuzi wetu bwana mzee wangu Asuma and Roger Seko, pole kwake sana, simusikie hii masiku ulituambiaka na ugua, lakini najua Mwenyezi Mungu atamulinda na atakuwa sawa. Kwa kweli kwa uchambuzi hatuusikie vizuri hii masiku kwa sababu Roger wetu hayuko, lakini Mungu ni mwema, najua atakuwa tu na anatusikiliza. Sasa wazalendo wenzetu wa Kongomani popote mulipo, ujumbe wangu huyu niko nao mdogo, na mwenye atausikia vibaya anisamee, na mwenye atausikia vizuri tu ni sawa tu, ausikie sawa. Maoni yangu iko nchi ikiwa vizuri, ikishimama imara, Presida wetu kama iko na akili, Wanyamurenge asiwatie tena mbele ya kujipigania kusema sewa Wanyamurenge ni Wakongomani. Hapana, ile atoe mkichwa kabisa. Nadhani nyinyi wote muliona wakati moja na tuzee twanamuke na tubaba na wajene na watoto walishimama, ulishimama na kusema kama presida atoke, haumutaki, ase atoe na Warundi waende kwao. Nadhani muliona nyinyi wote, ulimwengu yote liona. Sasa tangu leo mujue na Wanyamurenge wale njo walijiunga wakashuka sana wakafika pale Uvira. Naona muliona danse walipiga na mwimbo waliunda ya kusema Uvira tombe. Nadhani kila mtu aliuona na kila mtu ajifikirie sasa ile juu niko nasikia wamoja wanawasemea o Wanyamurenge nini ni watu wa Kongomani nini. Mujue anayeitwa Munyarwanda akisha kuwa tu Munyarwanda ni Munyarwanda tu, ile sumu ya Kinyarwanda haiwezi kosa. Yeye anajiita ni Munyarwanda, anajiita ni Mkongomani, anakatala kabila yake ya Kinyarwanda, lakini lugha anaongea ni ya Kinyarwanda, haongee Kikongo, hapana, ni Kinyarwanda. Na akisikia ndugu yake anakia piganisha Kongo, anajiunga na ule ndugu yake, anatupa Mkongomani na anajiita iko Mkongomani, anatupa ule Mkongomani, anaenda jiunga na Munyarwanda. Sasa ndugu zetu hapo hamwezi jifikiria hiyo kabila kweli, munaona kama ni kabila ya kuikala nayo? Zile ni masumu, ni masumu tuko nazo.
Sasa njo kwa hivyo atakaye kuwa presida, hatukatale Tshisekedi na tunapenda Tshisekedi aikale hata 2040 iko kukiti, aikale pale juu. Hangekuwa yeye hatungejua mambo yenye iko inaendelea. Yeye njo ametuonyesha mambo yenye Kabila aliachaka nafanya, ile yote Kabila alifanya. Kwanza namuita mjina ya kiheshima, ile mambo yote Kazembereri alifanya yote banamuwekea Felix. Yaonekana sasa Felix njo aliyafanya na ule Kazemberere njo aliyachaka na yafanya. Ile miaka yake 18 yote alikuwa kwenye kiti, aliikala pale juu ya kupandikiza wa ndugu zake wote wa yale kila mahali, wa yale presidency, wakuwe makolonel, wakuwe sijui wa etat major, wakuwe sijui wa nani, maprovince zote alijaza. Na wakati ameona amejaza, njo pale alijiondoa kimya kimya, akatoka akaweka Felix mumutego, anaenda jiunga na rebele. Sasa ile mabaya aliyachaka nafanya, anasukumia Felix.
Jambo jambo, Wakongomani wote pamoja na wazalendo na FARDC wote, Wakongomani sana, big up na jeshi la Burundi, nyinyi wote jambo sana. Wakongomani, kitu cha kwanza mimi nashangaa hii barua yenye bwana Rajabu amesoma. Yule kijana mwenye aliyeandika barua hiyo amesema kwamba wakati walienda walikuwa Washington wanasinye, halafu huku jeshi la FARDC Tshisekedi akaanza kubombarde watu, anaanza kuwapiga madrone, ndiyo alisema hivyo. Lakini huyo kijana sijui naye akili yake iko reverse, anaongea maneno yani iko narudi reverse. Wakati wa Washington imemaliza kusinye, ilikuwa jeshi ya Rwanda ndio ilipiga mabombe yale. Yamesema FARDC. FARDC ndio ilikamata Makobola. FARDC tena ndio ilikamata Uvira. Au ni nyie M23 ndio mlikamata wakati mlibombarde batu, FARDC kakimbia, ndio mkakuya mnakamata Makobola, mnakamata na Uvira. Yaani mulicheza trick na Chivili. Tuko pamoja? Yaani mnataka kuficha Chivili, yani mnataka kumficha yeye hakukuwemo mwa hiyo misho. Lakini wakati huo mlikuwa mumisho na Kivili. Nyie muliongea na Kivili kwamba wacha mubombarde watu, mkisha maliza kubombarde watu, Kivili atoshe pale majeshi, abambie tukimbie. Mnaona viko na tubombarde na madroni, lakini ilikuwa siri yabo ya M23 na Kivili. Sasa mbao Kivili akatosha majeshi, nyie ndo mkaanza kukuya mnakamata masehemu zote zenye zilikuwa mikono ya wazalendo na FARDC, mnaanza kuzikamata, huyo paka Makobola, huyo paka Uvira, eh? Ni FARDC ndio ilikamataka hizo mafasi au ni nyie mnaanza kubombarde watu alafu ndio mnakuja mko nakamata yale mafasi yale masehemu, eh? Halo, mko naenda mko najikamata kumajani, lakini majani kwa mwisho takatika tu, mtaanguka. Sisi tunabashinda akili. Bakongomani wengine walishasoma, wengine wamesomea kila fasi, kila nchi, hata Uganda bakongomani wamesoma, wamefika University ya Uganda Makerere, walishafika. Hata nchi zingine wameshasoma, sio vile vile vya zamani. Tuko pamoja, tuko na baloya, tuko na banani, tuko na bajaji wamesomea nchi za nje, Ulaya, wapi. Sasa mko nafanya ujinga, mnafikiri kwamba sisi mtatucheza vice versa? Hakuna, hakuna, mko naenda. Kagame mfalme wenu ataenda, hata maliza miaka 2 mwaka huu eti mwaka 2026 na mwaka 2027 Kagame na akuwe kukiti ya Rwanda. Hiyo mnajidanganya, mko naenda na mtaenda. Jambo la pili, wazalendo mkuwe umoja, komandema iwe moja. Mkijua kwamba eti William Amuri Yakutumba ndio ndio mkubwa wa wazalendo, ndio huyo huyo, twende naye pole pole. Na nyewe wengine mko wa viongozi, lakini kiongozi mkuu ndio William Amuri Yakutumba. Tuseme iko kisa amekomanda wa wazalendo.
Na huo ndio mwisho wa matangazo yetu wa jioni hii ya leo. Mengine tusubiri tukutanane majira ya saa 12 asubuhi kwenye Amka na Baraka1 TV. Pia usisahau kuwa unatembelea Mwangaza TV. Wana big up kwa wote ambao mko mnatusikiliza. Najua sio rahisi, ni kazi ngumu pia, na tunashukuru pia. Chao chao.